Kwani umenitoa na pesa ngapi?
Mingi sana. Acha nikuulize Awiti, kwani unanga mabeshte?
Kwa nini?
Yaani aungepigia watu wengine mabeshte zako akutoe jela, yaani uliona tu ni Brayo.
Brayo, sikuwa na mtu mwingine wa maana wa kupigia. Ndio maana nilikucall.
Kila Awiti anatry kusema basically ni ati Brian anachezea hapo kwa list ya VIP. Ame acknowledge ya kwamba huyu kijana ametosha mboga kuruka. I see. So hii story ya ball ni gani tena?
I swear sikuwa nataka kutoa.
So umeshikiwa nini?
Sifala fulani ilikuja hapo ikanipatia dawa ingine ati ni ya kusafisha mimba, kumbe ilikuwa ni bonoko.
Ilikuwa noma sana.
Mbaya sana. Mpaka nikapelekwa hospitali. Ndio madaktari wakaanza kusema ati nilikuwa nimemeza kitu.
So hao ndio walikushikanisha kwa gava.
I doubt. Nashuku sana mdosi wangu kwa ziende alikuwa ana insist na history ya Nerea.
Na mbona hujapigia baba mtoi?
I guess moment nyinyi wote mmekuwa mkigoja ndio hii sasa. Matters of national importance. Kujua nani baba mtoto.
Because I believe ndiye anafaa kuwa anashughulikia hii story sahi.
Nimemcall.
Alafu
Si tuko na yeye hapa.
wapi?
Si ndio tunaongea na yeye.
Nimekuita hapa tuongee story ya Onyi. Sitaki udaku ya turuko ndani na kelele mob.
Yaani Onyi ameamua kutukamua pesa yetu yote ya nje. Basi mbona tunashughulika, si tuachane tu naye?
Usijali, dawa yake iko kwa njia tu inakam. Usiwahi tense.
Ama tumpe hiyo 50K tuone kama atachana sisi.
Nani? Afadhali alipo hiyo story akitaka. 50K ni rent yangu ya miezi 3 wewe. Kwani akitushtaki hao mabibi watatudeport hadi Jupiter? Hao ni wanawake kama sisi. Hala. Wangekuwa wazuri sana mabwana zao wangekuwa na tuandama kama nzi kwa lori ya takataka.
So una insist tu tucheze na Brayo.
Itabidi. Hivyo tu ndo tunaweza jitoa kwa hii noma.
Na tutamwambia aje?
Tutamshutu wenyewe anatusumbua. Alafu tumpatie 10,000 arudishe mjamaa ucha.
Na akiuliza Onyi, Onyi atuseti kwake. Si wote wawili wataanza kutukulia?
Wacha kufikiria sana wewe. Hii story itaisha tu.
Na story ya kazi itakuwaje?
Wacha nitabonga na mdosi nimwambie atafute base ingine sababu hii story ya Onyi imeharibu form kabisa.
Kwa hivyo bado tuko game.
Of course, pesa za wazai lazima tukule. Otherwise watakufa watu wengine waendelee kuzikula. Hala.
Hapo sawa.
Ngoja kwanza. Yaani unataka kusema hiyo mimba ni yangu?
Hiyo ndio reason sikuwa nataka kukuambia. Nilijua tutaruka.
Ngoja. Nikiwa shughuli ya Onyi ya kukutesa wewe na Turu. Hiyo ndio time ulishika bola.
Naona memory yako ni sharp.
But ni miezi 4 sasa.
Najua.
So ulikuwa unangoja?
So ningefanya nini?
Si ungeniambia?
Ndio uruke venye unairuka saa hii.
Kwani mimba ni 3 sticks mami? Wacha nikwambie kitu. Mimi huwa siruki watoi wangu. Unless ujaribu tu kucheza prikicho na mimba yangu. Hapo ndio mimi hujam.
Kwani umepeana mimba ngapi?
Kwani umekuwa watu wa census nini?
Si nataka tu kujua.
Fanya hivi mami. Wenda kejani udoze. Mimi nifikiri juu hii story alafu nikamtuchapiane.
Sawa.
Safi?
Haya.
Haya.
Oya oya.
Sema freedom fighter.
Unadai mimi nafanana na Dedan Kimathi nini?
Deda ni mrembo kiasi kukuliko.
Hapo sikatai. Ni mrembo kutuliko si wote wawili.
Yaani unataka kumaanisha ninafanana na ile jeshi ya Kapenguria 6?
Hiyo ni wewe ndio umesema. Hebu cheki. Nikuulizaje? Ndosi wako yuko?
Ana mangamanga tu huku mtaani, unamtafutia nini?
Tulikuwa na mission nyingine na yeye. Lakini amenilenga mbaya sana. Na Kalekye?
Kalekye amefunga tu nyumba na kutoka.
Haina mambo.
Sasa ni nini tena? Hey! Haki ya Mungu, shika kitu yote huko ndani lakini usijaribu kuguza sufuria yenye iko juu ya stove. Itakuwa aibu sana watu wazima wawili wagombania mboga za kienyeji.
Sina haja na terere zako.
Nakwambia serikali itabidi wanipatie kazi ya kuokota ushuru.
Hao watu nataka kuwapeleka mbio ya Safo. Watu wangu.
Na sasa microwave unaenda kufanya nini na nyumba yako yenyewe haina stima? Hapo unaenda kuitumia kama kabati.
Makena akirudi, mwambie ni muhimu sana nitafute. Sawa?
Sawa.
Leo isishe kabla janiona. Juu nitakula hii microwave. Kesho nakujia TV.
Utakula microwave tena? Hizi itabidi umeichemsha karibu wiki mzima na kuni ndio ikuwe soft angalau.
Mimi ni ule mjamaa.
We. Kuja. Nani alikutuma unimalize?
Yaani msichana anivunje shingo, mwingine anivunje roho. Hii si ndio definition kamili ya breakup.
Aya Awiti khandi, nani tena akumalize?
Wakina Njuguna ndio walikutuma?
Mbona sikuelewi?
Hiyo dawa ulinipea ilikuwa na nini?
Haya, sio ilikuwa mitishamba kutoka Korea.
Nani alikupea?
Sina ule kazini yangu alitoa huko.
Unajua make sure nimekuzika weekend.
Naona ni mapenzi tu mnapeana. Haina maneno. Mimi nikupita tu.
Tibicha, niambie ukweli. Nani alikupea dawa?
Sina ule Mmasai anauzanga mitishamba huko. Niliona ni side hustle mzuri nikachukua.
Alikwambia inatibu nini?
Natibu kila kitu.
Unajua dawa karibu ifanye nitoe mimba. Sema polisi wananiandama right, left and center. Wanadhani nilikuwa nataka kutoa mimba.
Haki ya Mungu pole. Sikuwa najua mtoto wako ako na allergy.
Kwa hiyo kamera yako. Leta hapa. Ila lipia nao damages.
Haki ya Awiti my sister.
My sister Manyoya. Nataka kupiga kofi. Hapo goi.
Koi.
Mundu chieng' moro ikel na gik mikelo nago.
Yango.
Nitakupiga ndio siku nyingine ukuja hapo ununue hizo vitu zako, utaona kenye nitakufanyia. Sura mbaya.
La, unatoka wapi tena?
Nye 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 nye. Unadhani hizo tactics zako singekuja kujua?
Tactics gani tena?
Ulikuwa unasukuma nani ndio nini ifanyike?
Ndani wapi?
Ndani ya kabati. Ulikuwa unaripoti kwa polisi uniweke ndani ya nini?
Mimi?
Hapana, Lupita. Unajifanyia nani ng'ombe hapa?
Ai, sasa mimi police station nilienda saa ngapi?
Oh, so unajaribu kusema hiyo story ilipanda bodaboda ikajipeleka kwa polisi yenyewe, si ndio?
Mimi nitajuaje?
Mama Sharon, tukipewa results na daktari tulikuwa mimi na wewe.
Si labda huyo daktari ndiye alipeleka hiyo ripoti.
Upuzi! Kama hizo ndio tactics zako za kunichuja hapa, utashangaa sana, umesikia?
Lakini kusema tu ukweli Awiti, si uko na mimba, itabidi tu uende.
Nani amesema? Nikiwa single umenizoesha hapa na harufu ya gas, alafu unataka kunirudisha kwa kuni. Unataka nizae mtoto ananuka moshi.
Basi safari yangu imekatikia tu hapo.
Ulikuwa unaenda wapi?
Sikutafuta msichana wa kazi.
Alasi uende utafute. Mama Sharon, nadhani nitaendelea kupiga dasta mimba yangu ikiwa kubwa. Ha? Mama Sharon, enda utafute mtu mwenye tutakuwa tunatuma sisi wawili ovyo ovyo. Nini wewe? Hebu nisongee huko okay. Umepika chakula? Mama Sharon na huyo kodi. Sasa.
Yawa.